VibrationTV, burudani masikioni pako.
What's up guys, na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji toka VibrationTV. Mtangazaji wako ni GKG Professional kwenye mic ya August Kosei. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana. Kama ni the first time, fanya kama subscribe na comment ili kwanza kupata taarifa kama hizi. Na leo kwenye best interview, niko na brother hapa kama mnavyomuona, na leo ni the first time kuonekana kwenye channel yetu ya VibrationTV. Inakuwaje kaka?
Fresh tu.
Unyama.
Ajabu.
Wakumwita nani vile?
Keza Almasi DJ Kadogodogo.
DJ Kadogodogo.
Vipi?
From
Santa Mera, kampuni kubwa, vipi?
Sio bana.
Asikwambie mtu, nyama ni mwingi sana.
Ya DJ Kadogodogo, tunatambua kwamba wewe ni mmoja kati ya ma DJ ambao wanafanya poa kwenye kampuni ya Santa Mera. Alafu ni mmoja kati ya ma DJ ambao wana majina, au sio bana?
Yeah.
Vipi kitu kama changamoto hivi unapitia kwenye kazi yako ya muziki pale, kwenye kazi yako ya DJ pale kwa Santa Mera?
Pale changamoto ni nyingi sana, lakini changamoto tu pale inavyotokea tu upo kwenye sherehe ukaunguza, mambo kama haya. Lakini changamoto ni nyingi tofauti na hizo.
Tofauti na hizo.
Yeah.
Vipi kazi yako ya DJ unaipenda kweli ama unaifanya tu kwa kuwa una kazi ya kufanya?
Kazi yangu mimi naipenda, lakini nilianza kuifanya kwa sababu sina kazi ya kufanya, lakini nimeshaipenda na nimeifanya.
Yeah. Lakini ukipata kazi nyingine utaacha kazi ya DJ?
Kutokana sana na kipato. Unajua mwanaume ni mtu ambaye aleweki. Yaani kifupi katika maisha ni mtu anapenda kupanda panda kwa juu juu. Kwa hiyo tunacheza na hali ya uchumi, hali ya dau. Leo nafanya kwa 2000, kesho nafanya kwa 3000. Kwa hiyo lazima pale kwenye 3000 pale ndio mtu aruke pale.
Oh. Leo nataka tuzungumzie jina la Kirge. Leo umejitambulisha kwamba Keize Almasi au Mr. Kadogodogo. Nataka tulizungumzie Kirge. Hii Kirge vipi? Ushawahi kusikia kabla?
Kirge ndio jina langu pendwa sana. Nilikuwa nimelipenda sana, ambayo nimewahi kutumia kwenye sanaa ya muziki hapa Camp. Hata mimi nimewahi kuimba. Kuachana tu na DJ, mimi niliwahi kufanya kazi ya muziki. Kifupi niliwahi kuwa msanii. Niliwahi kuwa kwenye sanaa ya kuimba. Mambo kama haya.
Ulikuwa kwenye
Nilikuwa natumia jina la Eagle Boy KZ, Mr. Kirge.
Eagle Boy KZ Mr. Kirge.
Yeah.
Lakini kwenye majina yako hukutaja jina la Kirge, ulitaja majina mengine ila Kirge uliacha. Sijui liko vipi labda.
Useme tu hiyo Kirge ilikuwa kile kipindi ambacho nilikuwa naimba. Kifupi nilikuwa nimeshaachana nayo. Kwa hiyo nikawa tu DJ Kadogodogo. Ya, lakini kwa jina langu la kuzalikiwa kama nilivyolitaja awali, Keza Almasi.
Lakini bado mziki bado upo kichwani, hujausahau.
Mziki upo, useme tu yani najikuta tu siwezi tena kuingia, maana mimi nimeshabaki nyuma kitambo.
Ushabaki nyuma kidogo.
Nimeshabaki nyuma kabisa. Ni tulianza lakini tumeshabaki nyuma. Kwa hiyo kwenye mziki tena sio mambo yangu tena.
Basi turudi nyuma kama kitu cha wiki 3 hivi, kuna kazi yenu ambayo nimeiona iko sokoni sasa hivi ambayo mlifanya wewe pamoja Pure Music, sijui inaitwaje tena kundi lenu?
Spirit Genge, Spirit Music Genge yani.
Pure Music Gang. Kuna kazi ambayo mliachia pamoja na Bimdada Rebo, na ile kazi inaonekana ina muda mrefu sana, video yake kabisa ni Rebo bado yuko hapa kambini, lakini imeachiwa majuzi juzi.
Kuna kazi
Vipi hii issue iko vipi? Labda pengine neno lolote la kuambia mashabiki zako muda huu,
ya kama nilivyosema awali, mimi nilifanya kazi ya mziki na kipindi hicho najiita Mr. Kirge Keza Almasi. Ya kifupi mimi nilikuwa kwenye sanaa ya mziki na nilikuwa imba kundi la Spirit Music na tuliwahi kufanya kazi nyingi tofauti tu na hizo, lakini ikaja kutokea tukafiligi.
Nini kilichowafelisha?
Kilichotufelisha ni management.
Management.
Management ilitufelisha na sisi tukamfelisha.
Nanyi mkamfelisha.
Ya mambo kama hayo.
Lakini sasa ijapokuwa unadai kwamba uliwahi kuwa msanii wa kipindi kile, lakini tunajua kazi yako iliachiwa haijamaliza hata mwezi, sasa hivi iko sokoni, iko mtandaoni. Alafu unatuambia ulistaafu kwenye muziki kitambo. Hii nalo liko vipi bro? Tufafanulie kwanza kidogo kuhusiana na hili swala.
Yaani tu mimi ambacho nitaenda kumuongelea hapo ni management wetu, yaani kifupi msimamizi wetu wa kazi management. Ya, yani tuliwahi kufanya kazi nyingi tu zikatupiwa kwenye siku, tukaja gundua ile YouTube yetu boss wetu kaiuza. Halafu tukawa tunamdai atupatie pesa zetu. La sivyo atupatie video zetu tu tunapost kwenye nyingine tu account.
Kwa kifupi kwamba bosi aliuza account.
Kifupi boss aliuza account, video zetu akatupatia, tukaachana naye. Kwa zile video zetu tunaanza kuanza kuzipost tena kuanzia mwanzo, na kuna kazi nyingine mpya ambazo mimi nasimamia sasa hivi sasa management. Kuna wengine vijana ndio wanafanya kazi hiyo ambayo tumeanza sasa kwenye promotion na kuposti kwa zile nyimbo. Tukishamaliza kuposti zile nyimbo ni karibuni 8, nafikiri mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tumemaliza kuposti, na mwezi wa kwanza wa mwaka 2026 waanze kazi mpya ya kwenye Spirit Genge.
Uanze kazi.
Awali ilikuwa Spirit Music Genge, lakini hivi imeshakuwa Spirit Genge.
Yes, ilikuwaje hadi mkafanya kazi na Rebo? Na baada ya kufanya kazi na Rebo, yani unajua mpaka sasa hivi bado sijapata picha kamili. Ilikuwaje hadi mkafanya kazi na Rebo? Tuanze na hilo.
Ya, yani kipindi kile tukafanyaga kazi na Rebo. Ya, sisi tulikuwa bado ni wasanii ambao tunaanza kujitafuta. Na siri ambayo ilikuwa mkambini kuanza kujitafuta, lazima uwashirikishe watu waliojipata ili na wao upate mafanikio kupitia wao. Kwa hiyo tukaja kugundua mwimbo wetu ambao tumeufanya tukautengeneza kwa mazingira fulani, tukagundua queen wetu ambao tunaweza tukamwalika hapa ni Rebo. Na kama si Rebo tutamwalika Edwin, na kama si Edwin tutamwalika Huba. Kwa hapo tukafanya mambo kwa Kibembe tunasemaga tombola. Tukafanya kwa muda hapa tukienda na nani hapa sijui kazi inaweza kaenda. Tukaja kupoint hapa tumfuate huyo mdada wa True Music. Na tulivyomfuata tukaongea tu, tukapata mawasiliano yake kuanzia kwenye management yake mpaka hapa kambini, na tukafanyaga kazi na ikaendaga tu kipindi hicho, iliendaga tu japokuwa account yetu ilikuwa changa sana, lakini ule ndio wimbo ambao ulituinua sana sisi watu wa Spirit Music Genge. Lakini kikubwa kifupi mimi niseme tena, si mambo yangu wala si vitu vyangu, lakini kwa sasa najipanga kuwa manage wengine watu.
Hivi ni siri gani ambayo iko nyuma ambayo watu hawaitambui, ambao labda unaweza kuwafahamisha watu watambue kitu ambacho hawakitambui kuhusiana na kazi ya muziki?
Kuhusu nini sasa? Kuhusu kazi ya muziki.
Yeah.
Ya, kitu fulani ambacho watu walikuwa wajui, walio wengi tuseme tuliingia kwenye sanaa kwa sababu tu ya kutafuta pesa na wala hatukuwa na malengo ya, wala tuseme hatukuwa na ndoto. Yaani kifupi tuliingia kwenye ile kazi ya muziki kusema tu kwa sababu fulani anafanya, follow anafanya na anapata hela, ananunua simu, ananunua baiskeli. Kwa hiyo tukajikuta vijana wengi wa kempo tumeingia kwenye hiyo kazi ya kuiga, na mwisho wa siku ndio kama ulivyokuja kuona waliobaki serious ni wale watu waliokuwa serious kwenye kazi zao, lakini sisi wengine tuliingia kwenye upepo wa kisulisuli, tukaja kwenda na maji, tukapotelea majini, tukajiweka mchanga, mambo kama haya.
Oh. Lakini vile vile mashabiki zako wanatamani kujua kwamba vipi Mr. Kirige bado kwenye muziki anaweza. Mic ya kwako basi wajulishe kwamba nipo kimya kutokana na management tu, ila bado muziki unatembea kwenye damu, kwenye mishipa ya damu. Mic ya kwako bro.
Bana, mimi cha kuongea tu kwa mashabiki zangu ambao waliwahi kuniona kwenye kazi zangu ya muziki na wanaoendelea kuniona kwenye
Sasa.
vipi? Kifupi nataka nichane.
Yeah,
Kwenye wimbo ambao tumeachia siku hizi hapa ambao tumepost lakini imeshachoka kitambo. Mimi pale nilikuwa naimba kama hivi. Ano alabole awando cha msongani. Inonobe tonyemiana msongani. Mali tumulushale kelela msongani. Te ele cha busu mtangulushe chumbe olenye muwa hanu na mwana aleobe na wacho talubile totindile tumo uchu. Topatile malwachi na ikimi wechi msongani tekene na bechi bose tule bato. Yaani ilikuwa sasa tu wimbo wa ushauri. Anajua mabinti wengi hapa wanaolewa, alafu wanaolewa kuliko yani kule wanapoolewa.
yeah.
Hapo nimeenda kidogo. Kule wanapoolewa
Yeah, nakuelewa.
wanakosa zile sijui nini mali.
Mali ya mali.
Alafu nikatokea pale kwenye hatua baba mtu anakuja kumchukua mtoto wake. Ndio wimbo tu tulikuwa zungumzia kama hivyo.
Hivi kwa haraka haraka hiyo nyimbo inawashauria nini wazazi ambao labda wanaforce mali sehemu ambapo kuna mali?
Yaani hiyo tulitaka kuwashauria, yani wanaonesha watoto wao aibu, na ndio maana wimbo wetu tukauita Abole. Kifupi inaitwa aibu, yani wanawadhalilisha watoto wao.
Basi wa promise watazamaji kitu kimoja kuhusiana na siku za hivi karibuni, kama ulivyodai mwezi wa kwanza ya mwaka 2026.
Yaani kifupi tu hivi cha kwa promotion hivi, Spirit Genge tena wameinuka tena na wamekuja kwenye kishindo kikubwa, ingawa bado wanatengeneza mambo kuwa mazuri kwa miezi minne ya mbele, ila mwezi wa kwanza kazi zetu zitakuwa official zinaenda mtandaoni, na tuna imani tu kwa kauli ya baba yetu wa Kempo, muda wa kuondoka duniani, basi tutajumuika naye kuondoka duniani, au vipi?
Yeah. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji kutoka VibrationTV. Nilikuwa napiga mastori na Mr. Kirige, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya muziki kipindi kile, ila kwa sasa hivi wapo kimya kutokana na issue ya management. Yes, kama wewe ni mtazamaji ambao, kama wewe ni moja kati ya masupporter wakubwa ambao unatazama interview hii hapa, unaweza kumtazama kijana kwa jicho lingine, labda unaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo ni management ndio kitu ambacho kinamfelisha tu, ila muziki anautambua vizuri. Nyuma ya kamera niko na mwanangu sana. Kwenye mic ni GKG Professional Wagas Kosei. Na sina mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.